Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Muziki wa dance.
Dance hiyo.
Sio nimekuambia sisi muziki tunaimba muziki hai.
Mnaimba muziki hai kabisa.
Yes. Sio Big G.
Kuna wasanii wengine wanaimba muziki Big G.
Yes, Bongo Flava.
Ni hao wasanii wa Bongo Flava.
Inatamba bupa.
Eh?
Bupa.
Hao wasanii wa sasa hao.
Kwanza mashairi hawana. Bongo Flava wa zamani ndio walikuwa wanafahamu muziki. Sasa hivi Big G.
Unadhani sasa tunaelekea wapi kama wasanii wa Bongo Flava wa sasa wanaimba muziki Big G? Unatoka leo kesho umepotea.
Kwanza washauriki. Alafu wajifunze kupiga live.
Wajifunze kupiga live. Live band.
Kuna mmoja anajua kupiga live.
Nani huyo?
Konde Boy. Anajuaga live. Konde Boy. Anajuaga live. Kwa habari moto moto burudani unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania kiboko yao.
Bwana mtazamaji, kwenye PTV Tanzania usiku huu nipo na kaka yangu hapa kama mnavyomuona, Pacho Mwamba, yeye ni kiongozi kwenye bendi ya FM Academia, au sio mzee wangu? Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Salama kabisa.
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Hongera sana, bendi yako inazidi kufanya vizuri kweli kweli. Nini siri?
Sisi tunafanya kazi kwa kuburudisha watu. Yaani tunatoa burudani kama kazi kufurahisha watu. Lazima ifanye kwa ufasaha ili uendelee kuwa na credits kwa washabiki wako. Yeah.
Muda mwingi tumeona mnatambiana Twanga Pepeta na FM Academia, mnatambiana, yani kila bendi najiona yeye ndio yenyewe inafanya vizuri. Twanga Pepeta wanasema kwamba FM Academia wale hawana kikundi kimoja, wana vikundi vingi, haijulikani huyu nani huyu nani. Mmekuwa mkitambiana tambiana. Nadhani kutambiana tambiana nyinyi FM Academia na Twanga Pepeta kuna ashiria nini?
Waliongea tu, wale watani wetu wa jadi. Wao Simba si Yanga au si Yanga si Simba au Yanga. Ni lazima waseme tu hivyo. Walikuwa wanasema kwa sababu tu ya kufurahisha, lakini FM Academy ni moja tu. Ni moja tu. Na hilo muda sio mrefu tutaliweka sawa. Kuna watu wanalitumia hili jina vibaya. Tutaliweka tu sawa, hamna shida. Lakini bendi kama unaona Pablo Masai yupo, Malustonchi yupo, Kitololo yupo, Jesus Katumbi, wale watu asilimia 80 au 90 ya watu waliopiga dunia albamu ya Dunia Kigeugeu tuko huku. Albamu ya Vuta Nikuvute tuko huku. Watunzi, marenja wote tuko huku. Nyosha na bendera Bogos. Kwa Nyosha kwa wawili tu wanatoka FM Academy. Yeye anampiga tena mbala te. Sasa kule kuna nani na nani? FM Academy ni moja na nafikiri kazi umeiona.
Ni mambo gani ambayo yanachangia bendi kushuka, bendi kupotea, bendi kuporomoka?
Bendi haijashuka, ndio maana unaona mpaka leo. Unajua mimi nashangaa sasa bendi inashuka. Wakati sisi tuko stejini kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Tunahitajika kwenye mabaa tupige muziki. Watu walioshuka hawana kitu watahitajika. Ni kipindi tu, unajua kuna baadhi ya maproducer kwa watu wadogo, mapresenter walikuwa na kampeni ya kuua muziki wa bendi. Wakati muziki wa bendi ndio muziki hai. Mwanamuziki wakienda Kongo hata kina Innoss'B wanapiga bongo kama Bongo Flava, lakini wanapiga live. Sisi tunapiga live. Sio utunzo nyimbo zetu, sio mtu anapigiwa beat anauziwa mashairi. Sisi unaweza kutunga mwenyewe kuanzia beat mpaka mashairi. Mpaka leo Georgina inapendwa. Lakini unapata nyimbo za Bongo Flava sasa hivi ukizimba. Mimi naamini Georgina ilitungwa wewe hujazaliwa. Hii leo unaijua kitambaa cheupe unakijua? Georgina rangi ya chungwa. Watu muziki wa dance walimba Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Muziki wa dance.
Dance hiyo.
Sio nimekuambia sisi muziki tunaimba muziki hai.
Mnaimba muziki hai kabisa.
Yes. Sio Big G.
Kuna wasanii wengine wanaimba muziki Big G.
Yes, Bongo Flava.
Ni hao wasanii wa Bongo Flava.
Inatamba bupa.
Eh?
Bupa.
Hao wasanii wa sasa hao.
Kwanza mashairi hawana. Kongo ikiwa juu wanaiga style ya Kongo. Ikiisha Nigeria ikiwa juu wanaiga style ya Nigeria. Ikiisha sasa hivi washamia wote South Africa.
Wanaimba mapiano.
Pam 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 pam. Ikiisha tena kule ikiwa style nyingine tena ya Waganda watahamia tena kule. Hawana msimamo.
Kwa hiyo mapiano ikichuja watahamia Uganda.
Wanahamia Uganda. Identity ya muziki wa Bongo Flava umeshakufa. Ilikuwa zamani Kamanda. Mtoto Mama Side, wale wanani wa TMK wanaume. Unajua ulikuwa bongo, hiyo ndio Bongo Flava kina Jide, kina TID, Professor J. Kuna wengi washacheza Mr Paul,
Bwana Misosi wapo.
Bwana Misosi, wale ndio kuimba nyimbo ambayo ilikuwa na identity ya Tanzania. Kina Feruz, ya Nundaz wale.
Daz Nundaz.
Daz Nundaz. Ndio ulikuwa muziki wa Tanzania, Bongo Flava, the flavor of Bongo. Wao ndio walikuwa nayo.
Sasa Bongo Flava haipo tena.
Haipo tena. Haipo. My friend, Tanzania zamani walikuwa ni Kiingereza na Kiswahili. Lakini nyimbo za Kiswahili ilikuwa inachezwa mpaka Nigeria, mpaka Ulaya. Kuna kipindi hapa ilikuwa ni Wahindi, Wahindi, Wahindi tuliwafuta. Sasa mimi ninachotaka ni kwamba wale kama nyimbo kama JD, nyimbo za Yahaya zile manini zimeenda tu.
Yaya unaishi wapi?
Hiyo funzo
Ile nyimbo mpaka leo bado ina.
ndio nimesema Bongo Flava wa zamani ndio walikuwa wanafahamu muziki. Sasa hivi Big G.
Labda unadhani sasa tunaelekea wapi kama wasanii wa Bongo Flava wa sasa wanaimba mziki Big G? Unatoka leo kesho umepotea.
Kwanza washauriki. Alafu wajifunze kupiga live.
Wajifunze kupiga live band.
Kuna mmoja anajua kupiga live.
Nani huyo?
Konde Boy. Anajuaga live. Na Barnaba anajua sana live.
Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao wanajua kupiga live band, Harmonize, Barnaba, Ben Pol na wasanii kidogo wengine.
Wakongo wote wanajua.
Wale wakongwe wote.
Toa kina TID, toa kina JD, toa kina Professor J, wale wote toa. Hao wa leo Barnaba, Amini,
Amini.
Lina, huyu Nandi, yani watoto wote ambao walikuwa THT wanajua live. Asilimia kubwa wa THT wanajua live kwa sababu mwalimu wao alikuwa mwanamuziki wa dance, Cardinal Gento.
Wanawafundisha.
Walipata msingi mzuri wale. Hao wengine wakatoka hivi hivi tu.
Lakini wengi sasa hivi wamekuwa wakimpongeza Harmonize the way anavyofanya muziki wake. Labda Harmonize ana siri gani ambayo inamfanya watu wengi wanampongeza, wadau mbalimbali, mashabiki?
Harmonize nyimbo nzuri lakini haziko hai. Tofauti nyimbo yake hai ni Happy Birthday to you, ndio nyimbo hai hiyo tu. Hizo zingine zinakuja I'm single. Sasa hivi yuko tena single. Sasa ashapata mwanamke.
Sasa hizi nadhani
Kama nyimbo nyingine I'm not single again. Au I'm single again tena.
Single again, I'm single again.
Sasa hivi hajapata. Akipata mwanamke atasema I'm not single. Ataimba tena I'm not single.
Sasa hizi ameachia inaitwa Sijalewa.
Kwa kifupi ni kwamba wafanye muziki hai wa rika zote. Muziki wao una limits. Lakini sisi wengine nyimbo zetu mtoto mdogo anasikiliza na wazazi wake na nani, lakini za kwao zile za kwanza hivi baba hawezi kukaa pale.
Mimi nikisikiliza nyimbo zenu nyinyi, Pacho Mwamba na kundi lako, ni nyimbo ambazo zinafundisha, ni nyimbo ambazo hazina gumzo ndani yake. Unadhani kwa nini sasa hivi wasanii wanaimba nyimbo ambazo zina matusi ndani yake, ukakasi, nyimbo zinafungiwa na mambo mengine?
Shetani imekuwa sana. Kizazi sasa hivi, kizazi kibovu. Na maadili.
Kizazi kibovu.
Isi muziki wetu ulipotoka, ulipoanzia, ulikuwa na maadili. Mpaka mwisho kwa kuimba matusi. King Kiki, Lala Kasheba, kina mzee Zoro, Azair Ali Zoro, hakuwahi kuimba matusi.
Zahiri Zoro.
Hawajawahi kuimba matusi wale wazee, ndio maana sisi tunafuata huo mkondo. Wanaimba mapenzi na elimu na maisha. Sisi kizazi chao wanasema maji fuata mkondo wao vipi?
Wewe kama blaza, labda muda mwingi unawashauri hawa wasanii hawa ambao
Huo muda kusikiliza ushauri wanao. Hivi kama mtu anaweza kutoka Tanzania, anatoka nyumbani kwake kifua wazi, Anatembea barabarani kifua wazi, anashuka kwenye gari kifua wazi, anapanda kwenye ndege kifua wazi, anashuka kule kwenye kifua wazi. Ni elimu gani hiyo?
Anapanda kwenye gari kifua wazi, anaenda kwenye ndege
Kifua wazi na pensi. Papa anapokuwa kwenye gari, anaanza Kariakoo mitaani, anatembea kifua wazi, hata kifua wazi, anaenda airport, anapanda kwenye ndege kifua wazi, anashuka nchi ya watu wengi kifua wazi. Anatoa funzo gani?
Sijawahi kuona wasanii wa dansi nyinyi mkitembea vifua wazi.
Ndio maadili tumekwambia tulikotoka kwa kina Ndala Kasheba,
Siku moja
Marijani, kwa kina Nguza Viking, kina King Kiki, kina Sosa, kina Mzee Chimanga, nani, kina Mzee Binda, hawakuwahi kutembea hivyo. Sisi ndio kizazi chetu, sisi ndio kizazi chao.
Na sisi labda tukuone siku moja.
Ushawahi kuona Luiza Mbutu anavaa nusu uchi?
Hapana.
Mwangalie kwa stejini. Yuko kazini, lakini mke wa mtu ana watoto, ana mume.
Kama Pacho Mwamba na vibe kwenye muziki. Na vibe kweli kweli.
Ndio kazi inachia shule. Wewe unakuja kuniona, niliwaambia kwamba tapiga muziki, sio bla bla bla, ni muziki tu. Umeona wewe umeona mshamsha. Mimi mwenyewe mwenye stage nilishindwa kucheza, wakafamia wapenzi.
Shukrani sana.
Tunawapenda sana. Tuwe na upendo. Leo ilikuwa ni burudani, haikuwa mashindano kwa sababu hakuwepo na refa wala hakuwepo na kombe. Ilikuwa tu tufanye kazi kwa pamoja kama ndugu familia. Twanga Pepeta FM Academia, we are one. Hiyo sema hivi na hivi na hivi ni hamasa tu. Tunapenda muziki wetu wa dance. Inawezekana leo sisi tunatwanga, tuta plan, tutapelekea watu wa Arusha, tutapelekea watu wa Mwanza, Lindi, Mbeya. Tutakuja tena na haya mashindano yetu hadi mikoani. Tunawapenda sana, endelea kutusupport. Kwa habari moto moto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.